Dada, niko vizuri kama chuma yani.
Yaani umejipanga ile ile.
Bwana, mimi nimejipanga vizuri kwa sababu nina imani, naamini nimeanza kushabikia Yanga kitambo sana mamangu. Toka enzi hizo mzamini Gulamali. Mimi nashabikia Yanga mpaka leo hii nashabikia Yanga.
Nini ambacho unakipenda sana kwa Yanga kwa sababu imetimiza miaka 89 toka kuanzishwa kwake?
Kwanza mimi namwaga maua. Namwaga maua kwa kutimiza miaka 89 kwa sababu ni ya mafanikio. Ni ya mafanikio kwa sababu mimi Yanga saizi, kwa sababu nafuatilia vita ya kule Israeli, naisha kama naita Yanga sasa hivi Special Force au IDF. Yaani hao wazee wa kazi wanaingia kwenye mashimo wanawatoa watu. Ndio Yanga hii ilivyo, ni ya moto.
Yanga mnaringa sana afu mnajiamini sana.
Tunatamba. Ndio maana tumekuja hapa kuangalia timu yetu, walioingia wameingia, watu wengine tulikuwa nje wanaambia jamani subirini leo kuna kazi maalumu. Tumetulia, hatuna hasira.
Wamewasimulia?
Tunasubiri kazi kesho.
Wamewasimulia?
Wametuambia jamani nyinyi subirini. Huku ngoja tufanye ya mwisho tumalize, kesho njooni mapema muangalie mechi.
Wamewambia mazoezi yalivyokwenda.
Tuambia alivyokwenda, lakini na mimi bahati nzuri kwa sababu natambulika, nilipata nafasi ya kuingia, nimeangalia.
Walioingia huko. Ulipenya. Una nini tusimulie kidogo?
Penya niliitwa kwa sababu si mtu muhimu.
Tusimulie ulichokiona huko ndani.
Bwana, nimeona mazoezi ya kule. Huyu kijana mimi nasema jumlisha 5 sawa sawa 10. Jibu utakuwa unalo.
Jumlisha 5 saa 10 vipi hapa katikati? Kwa hiyo tunaacha jaza nafasi zilizoachwa wazi.
Utaelewa. Jamani, hamuelewi?
Jumlisha 5.
Jumlisha, mshaelewa? 5 jumlisha 5 kaelewa. 10. Alafu kesho kuna surprise. Huyu Gwede. Sawa. Huyu Gwede. Mimi simpi 5, simpi 2. Mimi nina uhakika kesho Gwede naye anasafisha nyota.
Kwamba anafungua akaunti ya magoli kwa KMC.
Anaanza hapo, goli moko anapata hapo kesho.
Nini ambacho umekiona mpaka unasema hivyo?
Kwa sababu mimi namuona mikimbio yake yuko vizuri. Yani shida ya yeye kisaikolojia, kwa sababu anatambua Yanga wanatia 5, wanatia 3, wanarudia 5.
Taarifa anazo.
Anazo, afu anaitwa yeye kwamba aje aisaidie Yanga kufunga magoli. Hebu imagine wewe inakuwaje? Kwamba watu wanashinda kila siku, afu mimi ndo nikasimame niongeze ushindi pale, inakuwaje? Kwa hiyo hii kidogo imemletea shida. Kwa hiyo nafikiri katika hizi mechi 3 4 alizocheza akili itakuwa imerudi, ataanza sasa kama ile pressure itakuwa imepungua, na kesho anaanza. Anaanza hata akiingia kipindi cha pili, lakini goli analo.
Kesho nataka aanze.
Hata akiingia dakika 80 goli analo hapo mama.
Kwa hiyo goli lake ndio itakuwa la ushindi au?
Yako magoli mengi, lakini katika mengi yeye anayo. Hapo zimepungua 4. Zimepungua 4.
Nne ni nyingi sana. Wanasema sheria na huruma.
Yanga hii walituzuia sana hapa, watu wanatuletea fitina sana na Yanga yetu. Yaani nchi mimi nashangaa sasa watu washakuwa Waarabu. Kuna timu Waarabu hapa.
Kwamba
Yaani kadondoka hapa, amwingia anadondoka kule. Kipa analala kule. Yaani kutupotozea muda tu ili shughuli isifanyike. Lakini sisi tunawaambiaje, muda ndio utaongea. Na kweli muda wetu ule ukifika 86. 86 ikifika lazima ulegee, unapigwa, watu wanashangilia, tunaondoka na pointi 3.
wacha tuone.
Jamani, kesho hapa dadangu utafurahi. Hii Yanga ni ya moto. Kuna mafundi, kuna watu wanaojua, kuna Aziz Ki, kuna Pacome. Jamani, hawa watu ni watu. Diarra kesho anasimama kama kawaida yake. Na sisi huyo hatumuiti kipa. Yaani tunajua mpira hatumuiti kipa.
Mnamuita nani?
Yule pale tunamuita beki namba 5.
Kwa beki.
Beki namba 5 yule. Mwamnyeto anasimama namba 6 anamsaidia Aucho pale mbele.
Kweli kabisa.
Yule sio kipa.
Yule ni sweeper.
Yaani biashara ukipa siku hizi imeisha, tunasogea wote tunaenda tunashambulia. Sasa siku atakuja kutia nyavu yule, hii dunia itachanganyika.
Goli hadi goli.
Ha, goli mpaka goli. Na huyu kocha anavyomjua, huyu kocha je mkatili. Siku na wewe ukipata mpira tangulia mwenyewe twende. Tangulia twende.
Pazito.
Pazito mwanangu. Kwa sisi tunaomba dua na kila laheri Mungu atujalie, kwa sababu hivi ni vita. Na hii raundi ya pili ni ngumu kiukweli. Kweli tunafurahi, tuna timu nzuri, wachezaji wazuri, lakini raundi ya pili ni ngumu dunia yote ya mpira. Kwa tunaomba Mungu pamoja na maneno yetu na timu yetu tunajua, lakini mtu wa mwisho ni Mungu. Tunaomba hii lala salama.
Raundi ya lala salama hii.
Mungu atusaidie ili tupate matokeo mazuri. Cha msingi pointi 3.
Kila la heri.
Kila la heri, tunamshukuru Mungu atujalie hilo. Amina.